الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ahbabi fillah, tuendelea na sehemu ya mwisho ya kueleza kuhusu yanayofungamana na fadhila ya ibada ya somo. Tulisimama katika fadhila ya sita miongoni mwa fadhila ya somo, yani ya kwamba mwenye kukithirisha ibada hii na mwenye kujikurubisha kwa Mola wake kwa ibada hii na ibada ya usomaji wa Qur'an, basi mambo haya mawili yatakwenda kusimama na kumtetea yule ambaye alikuwa akitekeleza ibada hizi siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa hadithi ambayo alipokea al-Imam Ahmad na al-Hakim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr wa sanaduhu hasan, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. As-siyamu, ibada ya saum ambayo atakayoitekeleza mja katika uhai wake, iwe ni saumu ya faradhi pamoja na zile saumu ambayo ya za sunna. Mja anapokuwa yeye katika uhai wake ni mwenye kutekeleza ibada hii, wal Qur'an, na ibada ya Qur'an, pamoja na kwamba ibada ya Qur'an imeteremshwa katika mwezi wa saum, lakini utakuta hakika wallahi sisi binadamu tuna taksir kubwa, si wale ambao wanaojua ni maduati na watu wa kawaida. Ibada ya saum utakuta ni wachache wanaofunga, hasa ibada ya sunna. Na kuna baadhi ya watu ukiwaona ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa ni wakali ajabu, na mpaka mtu akwambia kwamba bwana, mimi Ramadhani afadhali nilale tu, sitaki kuona na mtu, maana naweza nikapiga mtu. Ndugu yangu Muislamu, hii ibada wewe ya kufundisha kwamba ukifunga upigane na watu, na ambapo tunsoma mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudsi yasema, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, mmoja wenu anapokuwa katika siku ya kufunga kwake asitamke maneno maovu wala asitoe maneno ya ufidhuli. Wewe mbona huwa ni mkali? Na kuna wengine hata ukiwa mkuu pia hawataki. Ndugu yangu Muislamu, wewe hutaraji au huna haja na rehma ya Allah? Siku ya Kiyama ni moja katika mambo ambayo yatakaowapeleka watu katika pepo ni shafaa, na moja katika amali ambazo zitakazosimama na kumwombea mja ni ibada ya saum. Kwa nini hukithirishi ibada ya saum ukawangojea Ramadhani mpaka Ramadhani? Kwa nini hukithirisha ibada ya kusoma Qur'an ukawa Qur'ani waigura mpaka Ramadhani, na Ramadhani siku za mwanzo alafu waibwaga? Kwa nini? Na wewe wataka shafaa, sisi tutaka shafaa kwa sababu ya taksiri yetu, kwa sababu ya upungufu wetu, kwa sababu ya udhaifu wa imani wetu, kwa sababu ya kulemewa na shaitani tukaingia katika njia ambayo ni mbaya. Kesho nataka shafaa ya Allah. Ikiwa mambo haya miongoni mwa mambo ambayo yatakayosababisha mja kupata shafaa leo tuyapuuza, twataraji tutaokoka na jambo gani sisi siku ya mahshar? As-siyamu wal-Qur'an, ibada ya saumu na Qur'an, yashfa'ani lil'abdi, vitasimama kumwombea mja yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, ibada ya saumu isimame imwambie Mola, ay Rabb, Mana'tuhu at-ta'am wash-shahwa, huyu nimemzuia chakula chake na matamanio yake. Fashafi'ni fihi, basi namwombea shafaa, namwombea uombezi huyu, kwa sababu mimi ndio ilikuwa sababu mkimnyima chakula chake na matamanio yake. Saum itasimama kumwombea yule ambaye alikuwa akijikurubisha kwa Mola wake na ibada ya saum. Wayaqulu alquran, na Qur'ani iseme, mana'tuhu an-nawma bil-layl, mimi ninamzuia mimi kulala usiku kwa kusoma Qur'an. Fashafi'ni fihi, basi mimi namwombea shafaa, namwombea uombezi. Fayushafaani, vikawa ni venye kumwombea kupata shafaa amali watu kwa amali hizi mbili. Ahbabi fillah, as-sawm, ibada ya saum na ibada ya sadaqa, ibada hizi mbili ndugu yangu Muislamu zinashirikiana katika kuwa ni kafara na kufuta madhambi na katika, yani na kufuta mitihani inayompata mtu katika mali yake na jamii yake na majirani yake. Ibada ya saum na ibada ya sadaqa zinashirikiana katika kuyafuta mitihani ambayo inayompata Muislamu katika mali yake na katika jamii yake na katika jirani yake. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fitnatu ar-rajul, fitna, mitihani au balaa ya mtu, fi ahlihi, kwa watu wake, wa malihi, na mali yake, wa jarihi, na jirani yake, tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqa. Fitna hii, balaa hii hufutwa kwa sala, hufutwa kwa saumu na hufutwa kwa sadaka. Kwa hivyo mambo ambayo yanakuwa ni kafara ya fitna na mitihani na balaa inapomfika mwanadamu kwa ahali zake na mali yake na jirani yake, kitu gani inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake? Anapokuwa yeye ni mja mwenye kukuthirisha sala, sala za faradhi na sala za sunna. Anapokuwa mja ni mwenye kukithirisha saumu, inakuwa ni kafara ya ile mitihani ambayo inayompata yeye kwa jamaa zake na kwa mali yake na kwa jirani zake na kwa nafsi yake, na vile vile sadaqa. Kwa hivyo ibada kama hizi tatu zinakuwa ni kafara. Ibada ya sala inakuwa ni kafara, ibada ya saumu inakuwa ni kafara, na ibada ya sadaqa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kithirisha ibada hii ya saumu, kwani hujui lipi litakalokuwa ni lenye kukusaidia wewe na kukuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arrayanu lissaimin. Mwisho, miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuahidi yule ambaye au Muislamu ambaye atakayekuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Mola wake na ibada hii ya saum, amemwandalia mlango, ameuandaa Allah ndani ya pepo wake mlango maalum ambao mlango ule utapita au utapitiwa na wale watu ambao walikuwa wakikithirisha ibada ya kufunga. Na ndio ikaja katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari na Muslim na ziada ya mwisho na Ibn Khuzaima kutoka kwa sahaba Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان. إن في الجنة بابا, hakika ndani ya pepo pana mlango unaoitwa Ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia kwa mlango huu As-saimun, wale ambao walikuwa wakijikurubisha na ibada ya saum siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hataingia mwingine yoyote asokuwa yeye, asokuwa wale watu ambao walikuwa wakikithirisha ibada ya saum. Watu wakiingia na milango mbalimbali, kuna mlango mmoja wataingia wale ambao walikuwa ni wenye haja ya kujizoezesha na kujikurubisha kwa Mola wao na ibada ya saum. Fa idha dakhalu, wakishaingia, ughliqa, utafungwa. Falam yadkhul minhu ahad, hakuna mwingine atakayeingia. Wa idha dakhala akhiruhum, yule wa mwisho atakayeingia, ughlika, mlango utafunga. Waman dakhala, na atakayeingia, shariba, atakunywa kinywaji ambacho Allah atakuwa amewekea watu ambao walikuwa wakijikurubisha na ibada hii. Waman shariba, na yule ambaye atakayekunywa kinywaji hichi ambacho Allah aliwaandalia wafungaji, lam yadhma abada, lam yadhma abada, hatoshikwa na kiu. Ndugu zangu Waislamu, hii au haya ni yale ambayo yanayofungamana miongoni mwa fadhila za ibada ya saumu umuman. Ibada ya saumu ni ibada tukufu Waislamu. Yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kujizoezesha na kuwafikiwa kujikurubisha kwa Mola wake na ibada kama hii, basi haya ndiyo ambayo atakwenda yapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali na fadhila ambazo zilizokuja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake una fadhila, na miongoni mwa fadhila zake na ubora wake ni kwamba ndiyo mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafaradhishia umma huu Muhammad, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada ya saum. Ndugu Muislam, twaingia katika sehemu ya pili inayofungamana na ibada ya saumu ya Ramadhani. Yaliyopita tulikuwa tujaribu kueleza fadhila za saum, fadhila na ubora wa ibada ya saum, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuandalia yule ambaye alikuwa na ibada ya saum na uzoefu na mazoea ya kuitekeleza ibada hii siku ya akhira. Mojawapo katika aya Suratul Ahzab, aya kwanza ambayo niliyozungumza, Allah asema a'adda lahum, katika Suratul Ahzab, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Allah amewaandalia msamaha na malipo ambayo ni makubwa. Ahbab, kawaida mtu hawezi kujua thamani ya kitu au hawezi kujua umuhimu wa kitu bila ya kujua thamani yake. Huwezi kujua umuhimu wa Ramadhan, cheo cha Ramadhan, bila ya kuijua thamani yake. Utakapojua thamani yake ndipo utakapokuwa jua cheo chake. Mwezi wa Ramadhani taban ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia ndani yake kuna kheri nyingi na baraka nyingi kabisa, nyingine ambazo hazipatikani katika masiku mengine. Ni shahru al-Quran, ni mwezi wa Quran, na ni mwezi ambao vitabu vyote alivyoviteremsha Allah kwa mitume yake aliviteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama hadithi ilivyokuja ya kwamba suhuf, Taurat, Injil, Zabur, vyote hivi viliteremsha katika mwezi wa Ramadhan, katika hadithi ambayo alisahihisha al-Imam al-Albani katika as-silsila al-ahadith as-sahiha. Ndugu Muislam, ibada ya saum Ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yatoka mbali sana, yatoka mbali, na mpaka kufaradhishiwa saumu hii ikawa ni wajibu, ilipita marhala tatu au steji tatu mpaka saumu kuwa ni wajibu na kwamba ni faradhi Muislamu afunge. Wanazuoni wametutajia marahil hizi tatu kabla ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani. Waislamu, saumu ambayo ilikuwa ni wajibu kwa wao ilikuwa ni saumu ya Ashura, ilikuwa ni saumu ya Ashura, saumu ya tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndiyo kwanza kabla ya kufaradhisha saumu ya Ramadhani ilikuwa saumu ambayo ni ya wajibu kufunga ni saumu ya siku moja, nao ni saumu ya Ashura tarehe 10. Taban tunajua Mayahudi walikuwa wakifunga, na walipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wafunga? Wakasema kwa sababu ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Mtume Musa alayhi salam. Siku ya Ashura kama ilivyokuja katika ahadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma watu ndani ya miji, ndani ya vijiji, kwenda kuwatangazia kwamba leo ni siku ya Ashura. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa ameamka hali ya kuwa hajala kitu, habari hii ikimfikia aendelee kujizuia na kula na kunywa mpaka jioni. Na yule ambaye alikuwa tayari ya chakula, basi pale pale akiambiwa afanye imsak, ajizuie, asile asinwe mpaka jioni. Mpaka Rubai binti Muawidh alikuwa sema ya kwamba tulikuwa tukifunga na mpaka watoto wetu wadogo tukiwalazimisha wafunge, tukiwapa midoli ya kutezea ya sufi pindi wanapolia na kutaka chakula, wanaposikia njaa, walikuwa wakipawa wacheze wadanganyike mpaka wakati wa jioni. Hii ndiyo saumu ambayo Waislamu wakifunga kabla ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Mwaka wa pili wa Hijiria, wakati ambapo saumu ilifaradhishwa, mwanzo kabisa ilikuwa mtu ana khiari baina ya kufunga na baina ya kulisha maskini. Ikawa saumu ilipofaradhishwa, ilikuwa mtu ana khiari, yani ya kwamba aweza imma akitaka afunge au kitaka ana khiari alishe maskini. Ikawa hii ndiyo hali, yani ya kwamba kule ili ibada kama hii kwa uzito wake na ugumu wake, Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka tadrijian, daraja kwa daraja, step kwa step. Ikawa mtu sasa anayetaka iwafunga na anayetaka iwatoa fidia, mpaka ilipoteremka aya hii, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani, imfikirie habari ya kwamba Ramadhani inaingia, basi falyasum, itamlazimu ya kwamba yeye afunge. Amri ya pili ya kwamba kuwa na khiari ikafutwa na amri ya aya hii ambayo ilikuja katika Suratul Baqara aya 188. Imekuja fadhila za kutekeleza ibada hii ya saumu ya Ramadhani, hususan mbali na fadhila za saumu za kawaida ambayo tumetaja nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza fadhila na ubora na manzila ya saumu ya Ramadhani, yani ya kwamba inakuwa ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake na kuwa safi pindi atakapokuwa yeye Ni mwenye kutekeleza ibada hii ya saum. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man sama ramadanan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, imanan wahtisaban. Maneno haya yamaanisha nini? Imanan wahtisaban. Wanazuoni wasema imanan ay tasdiqan bifardhiyatihi, kuamini uwajibu wa ibada ile ya saum, wa raghbatan fi thawabihi, na kuwa na raghba na malipo na kuwa na raghba kupata malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita, madhambi yake atakuwa ni mwenye kusamehewa. Na hadithi nyingine aliyopokea al-Imam Muslim alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyopokewa na sahaba Abi Huraira, as-salawatu al-khams wal-jum'a ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. As-salawatu al-khams, sala tano, wal-jum'a ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka inapofika Ijumaa nyingine akaitekeleza Muislamu sala ya Ijumaa ya pili, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na ibada ya Ramadhan mpaka baina ya Ramadhani nyingine, mukaffiratun, zinakuwa ni kafara za kufutiwa madhambi, lima bainahunna, kati ya yale makosa ambayo Muislamu aliyafanya ndani ya ibada hizi mbili, ya sala mpaka sala nyingine, idha ijtunibat alkabair, atakapojiepusha na madhambi makubwa makubwa. Kwa hivyo yale madhambi madogo madogo anayoyafanya Muislamu kiu binadamu, kafara yake ni as-salawatu al-khams, kafara yake ni salatu al-jum'a, kafara yake ni Ramadhanun ila Ramadhan. Kwa hivyo ni moja katika mambo ambayo Muislamu anayapata katika fadhila za mwezi huu wa Ramadhan. Jambo jingine miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anayapata ndani ya fadhila ya Ramadhan, istijabatu dua, ni kule kujibiwa dua yake, wal-itqu minan nar, na kuwa tahuru na moto. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo ndugu yangu Muislamu yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa'u minan nari fi shahri Ramadhan. Hadith aliyopokea al-Imam al-Bazzar na al-Imam Ahmad na Ibn Majah na wengineo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi fi kulli yawmin wa layla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mtana na usiku, utaqaa minan nar, ana waja wake anaowatahuru na moto, fi shahri Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan, ambalo hili ndugu yangu Muislamu halipatikaniwi katika masiku mengine, yapatikaniwa ndani ya mwezi gani? Wa Ramadhani peke yake, ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Lipi? La kuwatoa huru na moto. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize, ikiwa siku 29 na siku 30 hutotoa huru na moto, wewe utakuwa katika hali gani? Utakuwa watu katika watu wa mrengo gani? Wa inna likulli muslim da'watan yad'u biha fayustajabu lahu, na kila Muislamu ana dua na maombi ambayo anayoomba akiwa katika saumu ya Ramadhani, akaomba dua ile, fayustajabu lahu, akajibiwa. Na hasa imekuja hadithi, thalathun la turaddu da'watuhum Watu aina tatu dua zao hazirudishwi. As-saimu hina yuftiru, mfungaji wakati ambapo anapokuwa katika hali ya kujitayarisha kumaliza saumu yake na kufungua, katika lahadhatul akhira, katika zile dakika za mwisho kabla ya kufungua, anapoinua mikono yake akaomba dua, dua yake ni yenye kukubaliwa. Ahbab, miongoni mwa fadhila za Ramadhan ya kwamba mfungaji atakuwa siku ya Kiyama kwenye pepo na wale watu ambao wabora Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja, nao ni wale wa kweli na mashahidi. Atakuwa katika daraja moja katika pepo ya Allah na wale mashahidi na wale watu ambao ni wa kweli, miongoni mwa watu ambao Allah aliwatia katika neema zake. Kwa hadithi aliyepokea Ibn Hibban kwa sanad ambayo ni sahih kutoka kwa Amr ibn Murra al-Juhani asema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa mtume, faqal, akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, araaita, waonaje, in shahidtu an la ilaha illa Allah, nitakaposhuhudilia mimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa annaka rasulullah, na hakika yako wewe ni mtume wa Allah, wa sallaitu alkhams, nikafunga nikasali sala tano, wa addaitu zaka, na nikatekeleza zaka, wa sumtu Ramadhan, na nikafunga mwezi wa Ramadhan, wa kumtuhu, na nikasimama kisimamo cha Ramadhan, famimman ana, mimi nitakuwa katika watu gani? Mimi nitakuwa katika daraja ya watu gani? Qal, mtume akamwambia, minas siddiqina washuhada, wewe utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wa kweli na mashahidi. Kwa hivyo anayetekeleza ibada ya Ramadhan na akasimama usiku wake, miongoni mwa mambo ambayo anapani Allah, atapani Allah kesho siku ya Kiyama, atakuwa katika daraja ya wale watu ambao an'ama Allahu alaihim, Allah aliwaneemesha, minas siddiqina, miongoni mwa wakweli, washuhada, na mashahidi, wassalihin, na watu wema, walanbiya, na manabii. Tena mtume Allah akasema, wa hasuna ulaika rafiqa. Namaliza sehemu hii kwa kutaja kisa cha sahaba alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mapenzi ya masahaba kwa mtume, akimwambia mtume, ya Rasulullah, sisi twakupenda na twapenda saa zote tuweko na wewe. Wakati mwingine tuko majumbani mwetu na familia zetu, tunapokuwa na shauki ya kukuona tukaingiwa na hamu, tunaacha majumba tukaja kukuona wewe, tukaja kukutizama wewe, tukatangamana na wewe hapa ulimwenguni. Lakini kesho akhira, ya Rasulullah, tutakapokuwa katika pepo hatutakuona tena, na tunataka kukuona kama tunavyokuona katika ulimwengu, wewe utakuwa mbali. Allah akateremsha aya, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Angalia namna hirsi ya masahaba na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbab, tutapumzika muda kidogo, tukiingia katika sehemu yetu ya mwisho tutaingia katika kueleza hukumu zinazofungamana na masala ya siyam, ili tupate kujua ile ibada tutakayoifanya sisi tuifanya kwa misingi gani, kwa njia gani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.